Don't touch my body.
Kodi nishalipa ya mwaka mzima. Kama unaulizia kodi staiwi, unaposema what is the kodi, what is the kodi vipi? Kodi tushalipa. Alafu kwani unapenda kupigana pigana wewe vipi? Mwanzo tumekuja hapa tunaelewana. Asevo unaanza kunitia mikofi afu unaongea Kiswahili. Ujinga gani unaongea Kiingereza mimi sikuelewi. Kwani shule ulinipeleka? Roboti wangu kipenzi, vipi mpenzi wangu roboti Maria? Mbona unaribu taratibu? Asevo tushaanza kuwa tuelewane, lugha gongana.
I want to go home. I need to see my boss. Let me go.
Ah, unataka nikuimbie wimbo wa Let Me Go kina Temsi? Hamna shida, mpenzi wako naimba na sauti nzuri sana. Mapenzi ya yoyote, unapewa kazi ya mpenzi unaitekeleza, mapenzi mbashara. Aya, nisikilize naanza vesi. Don't let me go, my life full speed forever, my lady no, my life una spend forever, don't let me go. Umesikia voko hiyo?
I want to go home. I need to see my boss. Let me go.
We robot nao usinichoshe. Wewe unasema nikuimbie nyimbo na kuimbia. Wewe mtu kila unachotaka nafanya, alafu unanichanganya. Unanzingua bana wewe. Mbona hiyo lugha unaongea mimi sielewi mwanza kwa shule jua sijaanza robot. Mapenzi gani basi tuachane. Makarona anasumbua kichwa mtu, mapenzi gani tunashindwa kuelewana. Lugha inakuwa gongana, mtu nakwambia ongea Kiswahili simple past tense tense. Unaelewa? Past tense simple past tense. Ongea Kiswahili tuelewane, la sivyo mapenzi yaishi hapa hapa. Mimi siwezi kuona mtu anaongea tuelewane.
I'm so tired, mister. Please can you give me a food? I need rice and banana.
Banana. Si nimesikia banana hapa, anataka kubanana huyu. Na kweli kumbe licho kisi huyu sehemu za siri ana siri, ana vyuma. Na ndio maana hapa ananiambia uje nkubane. We nani aje umbane? Kwanza we inabidi mimi nikukague wewe. We sehemu za siri una nini? Mtu robote usije ukaona vyuma unaongelea kubanana. Sasa Kiswahili kumbe ajui. Hapa inabidi nimwelekeze ajue kama anataka kumkagua. Nasemaje kwa Kiingereza hapa? Ngoja nivute dictionary ya Kizungu. Ehe. Okay, my love robot, where to find is kubanana? I want to kukugagua. If you have something now kwenye mapaja katikati, or if you have vyuma, I don't want you, sikutaki.
I want to go home. I need to see my boss. Let me go.
Maliki, tafadhali mimi nakuomba kuwa mstaarabu. Nenda kwa mke wako. Ile siku ya pili uko hapa unalala hapa, na makubaliano ulale hapa siku moja tu, sio siku mbili na kuendelea. Na kuomba uende kwa mke wako. Mwenye mke wako unamjua ni mkorofi. Mimi sitaki matatizo na mtu jamani. Hii biashara tumekubaliana, naomba ishe kwa usalama. Tusianze kuleta vitu visivyoeleweka. Umenielewa Maliki?
Zawadi, kwa nini unanifanyia hivyo? Sasa mimi niende kwa mke wangu, ninachokifuata ni nini? Mtu tuna miaka 10, hakuna jipya. Wewe ndio kwanza jamani, siku ya pili tunazinduana. Unataka niondoke naenda wapi? Hebu nisikilize nikwambie kitu. Mimi mke wangu akileta masahara yake anaweza asinione mwaka mzima, nikaeza nguku ndo nabenjuka. Hivi jamani, Zawadi wewe, huu utamu mimi nausikia, wewe naye ungekuwa unasikia wewe ungevumilia kweli? Nikuulize. Utamu unaosikia mimi wewe ungekuwa unasikia ungevumilia? Mimi mwenzenu Zulfu hali sielewi. Na ikiwezekana mwanamke wangu yo Helen mimi nitamwacha. Kwanza mwanamke abebi ujauzito, lakini pia mwanamke ana sheria sheria, ana maneno mengi kwa sababu tu amesoma anajiona ana elimu. Bora wewe Zawadi wangu umetulia chosimangala, afu mtoto una mapenzi matamu shenzi zako wewe. Hata sijui nimechelewa wapi kukuona. Sasa nakwambiaje, mimi nguo zenyewe nishaloweka, nguo za kuvaa sina. Labda kama unataka niondoke nipe sketi nivae niondoke nayo.
Alafu nawe kunisifia uongo, unanijaza ujinga tu. Eti nijione mimi mtamu ndio nijione mzuri. Au nasema kweli jamani, na utamu wangu. Msije nikafa na utamu wangu, utamu wa kufyonza. Ehe, hamna shida, lakini sasa mimi nataka tuwe serious. Unajua mke wako mkorofi sana, usije ukazama moja kwa moja. Mimi mwenyewe nakwambia nimekushangaa una show. Ehe, yaani nakwambia umepinduka huku imelalia kwa huku. Nakwambia mume wangu mambo alikuwa hata yajui. Ila ndio vitu sijisahau, wewe mume wa mtu, mimi mke wa mtu. Kila mtu azingatie mipaka yake. Tukimaliza hii biashara kila mtu arudi kwa mtu wake, usitake kunizoea sana. Wewe mwenyewe mtamu, usije ukasababisha nikakuganda bure.
Hivi anajikuta chizi mwenda azimu, anajikuta kichaa eh? Yaani mimi mwenyewe ndo chizi kuliko hata yeye. Nampigia simu, simu yangu apokei. Tumekubaliana kalale siku moja, leo siku ya tatu haonekani hapa nyumbani. Anajikuta yeye mwenda azimu, wakati wenzie ndo tulikuwaga vichaa. Nitamfurahisha.
Bwege. Yaani unanogewa na kitu ambacho tunakilipa hela. Unamthamini mwanamke ambaye tunampa hela, unamwacha mke wako. Hivyo mwanaume una akili timamu wewe? Tumekubaliana uje huku siku moja, leo siku ya tatu. Kwa hiyo mwanamke anakunogesha sana, si ndio? Kwa kuwa tumekubaliana mwanamke akuzalie mtoto, ndo unaona ndo thamani kwako, unaiona hasari. Mwanamke wako unamsahau. Kweli wewe mume bwege wewe, huna akili. Ungekuwa na akili ungerudi kwa mkeo. Afu wewe mwanamke wewe jiangalie sana wewe. Yaani wewe, ipo siku yako.
Helen, nimekuvumilia sana na nikwambia tu ukweli, nimekuchoka kwa sababu maneno yako ya kijinga kila siku yananichosha. Mimi sikuwatafuta nyinyi, ni nyinyi mmenitafuta kunipa hii kazi yenu ya kuwasaidia kupata mtoto. Kwa nini leo mnaniingiza kwenye kundi la kuonekana mimi nawaingilia na kuwaharibia ndoa yenu? Sasa nisikilizeni, kama mmeshindwa niacheni niendelee na maisha yangu. Hiyo pesa ya advance ambayo mmenipa haihusiani na mimi lolote, kwa sababu kazi yenu nimeshaifanya, nimeshalala na mume wako. Naomba tuishie hapa, sitaki kuzaa na mume wako, sitaki lolote.
Unajitoa ufahamu wewe. Unajitoa ufahamu. Sasa nisikize kwa makini. Kusuguliwa ushasuguliwa sana. Utamu umekukolea. Hivi unakaa na mwanamume wa mtu siku tatu, unashindwa kumwambia arudi kwake? Unashindwa kumwambia? Hiyo milioni 10 hiyo utaitoa. Iwe kwa nywele za chini, iwe kwa nywele ya juu, utaitoa. Na kama utoitoa, toa mtoto. Maliki, Maliki, yani Maliki unaamua kunipiga mimi leo. Unanipiga kwa sababu gani? Kwa sababu gani mpaka unainua mkono wako unanipiga mimi?
Helen, nimekuvumilia, nimekuchoka. Na kwa wakati huu ni lazima nikuonyeshe kwa vitendo kwamba kuna tabia zako za kijinga sizipendi. Na moja ya tabia hizo ni kama hizi. Wewe unaelewa kabisa Zawadi ni mtu anayekwenda kutusaidia, lakini kila siku umekuwa ni mtu wa kumzonga. Umekuwa na mawivu yasiyokuwa na maana yoyote. Hivi huyu Zawadi atapokataa kutuzalia sisi mtoto, unadhani kutakuwa na urahisi wa kupata mtu mwingine kumbembeleza jambo hili? Sasa nilishakwambia tangu nyumbani kwamba umetaka hukutaka, mimi nitakuwa na Zawadi na nitazaa naye, na ukiona haya yanakushinda, achia ngazi, achia ndoa, uondoke kwenye maisha yangu.
Maliki, yani unataka kuniacha mimi kwa sababu ya hilo jana mke lako hilo shombo, si ndio? Sasa ninakwambiaje? Hapa patachimbika, achiki mtu ila litakufa jitu. Sijui unanielewa vizuri? Usinione mi chizi, mimi sio punguani na akili zangu timamu. Kwa sababu gani? Tumetoka mbali mimi na wewe. Tumechuma vingapi? Afu leo unataka uniache kirahisi rahisi? Yaani kama alitatoka, kama alijadondoka pua la mtu hapa leo. Hey, sidhani.
Safi sana, safi sana, safi sana mke wangu Helen, nimekuelewa, nimeipenda hiyo. Sasa nisikilizeni, tusibishane, tusiandikie mate na wino upo. Kikubwa hebu inukeni mzipange. Zawadi, inuka mpigane. Leo hapa atakayepigwa kakosa mume. Atampiga mwenzake ndo atabaki na mwanaume, sababu ndo tunabishana kijinga. Mwenye nguvu hapa ndo anakula nyama. We nakwambia Helen, wewe unajifanya mikelele, tunajua ngumi huwezi. Sasa ngoja uonyeshe kazi. Zawadi, inuka nipigie mtu kiba dachi moja na nipigie mtu ile inaitwa Zenkuz dachi. Najua uko vizuri kwenye hayo mambo.
Anakuambia nataka kupigana nani? Sina muda wa kupigana na mtu. Kwanza mimi naumwa UTI.
Ah, kumbe una UTI. Sasa hamna tatizo hapa, mpango wa kupigana uko pale pale, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kubishana kwa maneno. Nyinyi inabidi leo mpigane. Atemshinda mwenzake hapa leo ndo anachukua mwanaume. Yaani namaanisha ukipigwa sirudi tena nyumbani kwako. Zawadi, hebu nenda kwenye kopo la madawa kule kalete Azuma hata tatu, ameze tuue vidudu vya UTI apate nguvu mzibwage. Ya leo lazima mzibwage jamani. Kiukweli ndio hivyo. Kwa sababu atayeshinda, atakayepigwa hapa akiondoka ajue kakosa mume. Ukipigwa ukiondoka, Helen, jua kwako sirudi tena. Na uniache maisha yangu yatakuwa kwa Zawadi hadi tunakufa. Tumeelewana huu mkataba jamani?
Bosi, tumefanikiwa kumkamata mtu uliyemtaka, huyo hapo mbele yako, lakini tumepata changamoto moja kwenye ukamataji wetu. Roboti Malia amepotea, hatujui alikoelekea na tumejitahidi kumtafuta alipo, hatujafanikiwa mheshimiwa. Kwa hivyo tunaendelea na jitihada za kuhakikisha tunajua yuko wapi.
Unasemaje Kipanga?
Yaani roboti wangu anawezaje kupotea kizembe namna hiyo? Sasa huyu mtu ana umuhimu gani kama mmempoteza roboti wangu? Roboti nimemnunua nchi za nje ni kwa gharama kubwa sana na ananisaidia kwenye mambo muhimu, mnamwachaje aondoke?
Nisikilize, nenda mkamtafute roboti wangu na yasipite masaa 24, mumrudishe hapa, la sivyo nitawaua na nyinyi wote. Na wewe mpuuzi Juma, yaani wewe leo hii nakwambia nitakufanya kitu ambacho kitabaki kwenye kumbukumbu ya maisha yako. Unawezaje kunitapeli mimi milioni 100 na kutokomea kusikojulikana? Na mbaya zaidi, nimekuja kupata habari kuwa hela yangu ulikuwa unakula na machangudoa. Sasa nisikilize Kipanga, huyu mtu nataka mumtoboe macho yake na mumwache aondoke akiwa aoni. Hiyo ndo adhabu itayomtosha, kwa sababu hela ya kunilipa hana.